Kwa jina naitwa Engineer Joel Hari, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato. Shughuli za wananchi wa Chato kubwa ziko mbili, na tuseme tatu: kilimo na mazao ambayo yanalimwa hasa hasa ni zao la pamba kama zao la biashara, lakini alizeti kidogo tumehamasisha, wameanza kulima kama zao la biashara. Lakini zao lingine kuu ni mahindi kama zao la chakula na mihogo. Haya ndio mazao na shughuli kuu ya wananchi wa Chato. Lakini pia kuna wengine ambao ni wavuvi, kwa sababu tunapakana na Ziwa Victoria, na tunao ambao ajira yao ni uvuvi. Lakini pia tunao wafugaji wa mifugo, na mifugo wanayofuga ni ng'ombe, mbuzi, kondoo. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chato tunazo fursa nyingi, ziko za aina mbalimbali ambazo zinaweza kuwa kivutio kwa wawekezaji hasa kwa biashara mbalimbali. Fursa mojawapo tunayonayo ni kuwepo kwa uwanja wa ndege. Upo uwanja wa ndege kwa kama kilomita 13 kutoka hapa, eneo la Nyabilezi. Ni uwanja mkubwa unajengwa na umeshafikia zaidi ya 50%. Huo uwanja ukikamilika ni fursa kubwa kwa watu kutoka maeneo mbalimbali hata nje ya nchi kuweza kuja kutua moja kwa moja katika eneo letu la Chato. Na tunayo fursa nyingine ya barabara za lami. Tunazo barabara za lami, mji wetu wa Chato unafikika kutoka mikoa ya jirani kwa barabara za lami. Kutoka makao makuu ya mkoa Geita kuja hapa ni barabara ya lami. Kutoka hapa kuelekea mkoa jirani wa Kagera ni barabara ya lami. Lakini pia hivi karibuni utaanza ujenzi wa barabara ya lami itakayounganisha lami inayotokea pale Nyamirembe kwenda Biharamulo ambako itaendelea mpaka mpakani na Rwanda na Burundi. Kwa hiyo fursa hiyo nzuri, mawasiliano mazuri ya barabara kwa magari kwenda hata nje ya nchi. Lakini pia tuna serikali ina mpango wa kuendeleza bandari ya Nyamirembe ambayo huko nyuma ilikuwa ikitumika kwa usafiri kati ya bandari ya Mwanza na nchi jirani za Uganda na Kenya. Hii bandari iko kwenye mpango wa kufufuliwa na uboreshaji wake utaanza mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo bandari ni fursa kubwa. Lakini pia jirani tunapakana na hifadhi ya taifa ya Rubondo, Rubondo National Park. Hii hifadhi ni fursa kubwa, na Chato ni eneo ambalo liko jirani sana na mlango mkuu wa kuingia hifadhi ya Rubondo huko wilaya ya Chato, eneo la Kasenda. Kwa hiyo fursa hii inaweza kuvutia wawekezaji katika maeneo ya hoteli kwa ajili ya watalii watakao kuja kupitia mlango mkuu wa Kasenda ambao uko wilaya ya Chato. Kwa hiyo ni fursa nzuri, watu wenye mitaji ya kujenga mahoteli tunawakaribisha sana Chato ili waweze kuwekeza. Serikali ina mpango wa kuanzisha ama kubadili hifadhi ya misitu ya Burigi, Biharamulo, Kimisi kuwa hifadhi za taifa. Na hizi hifadhi zinapakana na wilaya ya Chato na mji ulio karibu zaidi ni mji wa Chato. Kwa hiyo ni fursa nyingine nzuri kwa wale watalii ambao watakwenda kwa mbuga hizi, hifadhi za taifa hizi mpya zinazoanzishwa kuwekeza katika wilaya yetu ya Chato. Lakini pia huko ujenzi unaendelea wa hospitali ya rufaa katika eneo la Kitale hapa hapa mjini Chato. Hii hospitali baadaye ikikamilika itakuwa inahudumia mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa inayopakana na mkoa wa Geita. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa watu kuwekeza, kwa sababu hii hospitali itahitaji nyumba za watumishi, na kama tunafahamu waajiri sasa hivi hawana kuwa na uwezo wa kuweka nyumba za kutosha kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo mwekezaji anaweza kaja kuwekeza kwa ajili ya nyumba za kupanga katika mji wetu wa Chato.
Lakini pia halmashauri yetu imeandaa maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda. Liko eneo limetengwa kabisa hapa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda na tayari baadhi wameshaanza kuwekeza. Tunao SIDO. SIDO tumekwisha wapa eneo la ujenzi na wamekwisha anza ujenzi. Lakini pia VETA wana mpango na tumeshawapa eneo la kujenga chuo kikubwa katika kanda yetu hii ya Ziwa. Na chuo hicho kitahitaji uwekezaji hasa katika nyumba za kuishi. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji waweze kuja kuwekeza hasa katika ujenzi wa nyumba za kuishi. Lakini pia tuna shamba eneo la Masasi, iko huko uwekezaji tayari umeshaanza wa kunenepesha mifugo. Ng'ombe wananenepeshwa na baadaye wanasafirisha, wakifikia uzito fulani wanatunzwa, wananenepeshwa, wakishanenepa wanasafirisha kwenda kwenye viwanda vya nyama. Kwa hiyo ni fursa nyingine nzuri. Wale ng'ombe wanahitaji chakula. Wanahitaji chakula. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuwekeza kwenye chakula cha mifugo anakaribishwa. Lakini pia halmashauri kupitia vyanzo vyake vya ndani inao utaratibu wa kukopesha vikundi vya wanawake na vijana jasiriamali ambao wanaweza wakaanzisha viwanda vidogo vidogo vingi ambavyo itazalisha bidhaa ambazo zinaweza kuwa ni raw material kwenye viwanda vikubwa. Kwa hiyo wale wenye viwanda vikubwa ni fursa kwao kuwepo kwa viwanda vidogo ambavyo vinatarajiwa kuwepo kwa ajili ya kutoa malighafi za viwanda hivyo. Uchimbaji mdogo mdogo wa madini ya dhahabu katika wilaya yetu ya Chato, eneo la Musasa. Sasa pale wengi ni wachimbaji wadogo. Pale kuna fursa ya kuanzisha ile mitambo ya kuchomelea dhahabu, illusion plants. Kwa hiyo ni fursa kwa wawekezaji sasa hivi kuwekeza katika maeneo haya ya madini. Tuna eneo la Musasa, tuna eneo la Matabe, tuna eneo la Imwelu. Haya maeneo yote ya katika wilaya yetu ya Chato na yana dhahabu. Kwa mji wa Chato, hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa hivi ni nzuri na tunaendelea kuboresha. Ni zaidi ya 70% kwa mji wa Chato kwa huduma ya maji na umeme vile vile. Umeme vile hapo mwanzo tulikuwa tukipokea umeme kutoka kituo cha Biharamulo ambao ni wa diesel engine, lakini sasa hivi tumeshaunganishwa kwenye gridi ya taifa na tumehakikishiwa na TANESCO kwamba upatikanaji wa umeme kwa sasa ni wa uhakika zaidi katika wilaya ya Chato na pamoja na mkoa mzima wa Geita.